Ile dawa iliyokuwa jikoni ikitota, sasa hivi dawa imeenda kuiva na inataka kuepuliwa. Bwana, hayo ni maneno mazito yanayotikisa sasa hivi kwenye vichwa vya habari. Sasa Haji Sunday Manara ambaye tetesi kubwa zilikuwa zikidai kwamba huenda Manara akatua klabuni Simba alipotokea zamani. Watu waliweza kubishana, watu waliweza kuzozana, mashabiki waliweza kutoleana maneno ya makali kabisa yenye ukakasi kwa kuweza kutupiana vijembe kwa mashabiki baina ya pande ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans kwa ujumla. Sasa hii yote imetokana na namna ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuhudumu kwenye timu zote hizi mbili. Kumbukwe Manara kabla ya kujiunga na Young Africans alishatumikia swala zima la usemaji katika klabu ya Simba, kitu ambacho bado kilikuwa kikiwakwaza wana Simba kwa kitendo cha Manara kuweza kuleta hamasa zake kwa Yanga, uzungumzaji wake pamoja na usemaji maneno pamoja na mambo ambayo anayafanya yamekuwa kama akiwakera mashabiki upande wa pili wa Simba. Sasa inakuwaje Haji Sunday Manara kutaka tena kurejea klabuni Simba Sports Club? Sasa sababu kubwa ni unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara baada tu ya kuweza kurudi klabuni Young Africans, mambo yamekuwa sio kama mwanzoni, utawala mpya, mambo yamekuwa tofauti tofauti kidogo. Ukiangalia kwa upande wa hamasa tayari kijana ameshashika pale Ally Kamwe, na hata hivyo pia baadhi ya sekta zile ambazo nyeti na zenye wadhifa mkubwa tayari kuna watu wamezishika. Sasa Manara upande wake alikuwa kidhani labda kutokana na ukubwa wa jina lake na brand yake aliokuwa nayo, basi ataweza kupatiwa cheo kikubwa zaidi, ama huenda akarudishwa pale, yani Ally Kamwe akashushwa, yeye akakaa juu, kitu ambacho mpaka sasa hivi kimekuwa bila bila, yani hakuna alichoambulia kitu. Sasa na ndio maana kukawa na zile tetesi zikisema kwamba Simba wanataka kama kuwapiga Yanga na kitu kizito, ndio maana wamekuwa kama wakishawishi na kumvuta Haji Manara aweze kurejea klabuni hapo Simba Sports Club ili waweze kuwapiga Yanga na vitu vizito zaidi. Sasa upande wa timu ya Young Africans, unajua Haji Sunday Manara sehemu pekee ambayo ameweza kuipata mpaka sasa hivi na sehemu ambayo atakuwa akifanyia kazi kwa muda huu kama vile ambavyo bodi ya timu ya Young Africans pamoja na kamati zimeweza kuiwasilisha kwake ni kazi ya utoaji na upelekaji wa hamasa. Kazi hii ni miongoni mwa kazi ambazo zipo kwa mtu kama Manara zinamfaa kwa sababu ni mtu mcheshi, mchangamfu, mwenye maneno mengi na ambaye ana nguvu kubwa ya ushawishi. Kazi ya hamasa hasa ya kupita kwenye baadhi ya matawi ya klabu ya Yanga kwenda kuongeza nguvu na jitihada za hamasa kwa mashabiki, lakini pia si hivyo bali hata ufunguzi wa matawi mbalimbali ya Young Africans mitaani pamoja na kwenye mikoa mingineyo, ukiachana na Dar es Salaam. Hii ni kazi pekee ambayo Manara sasa hivi ameweza kubaki nayo, kitu ambacho yeye binafsi anaona ni kama kushushwa thamani yake yeye sio kwenda kutembelea matawi kama vile ambavyo wengi wanafanya, labda iwe tu ni sehemu, lakini sasa isiwe kazi rasmi yeye kwenda kupeleka hamasa huko mikoani wapi na wapi. Alishazoea yeye kuwa kama msemaji, imetokea mara moja moja kwenda kuwatembelea mashabiki kwenye matawi inaenda, lakini kwa vile ambavyo wameweza kumchukulia ni kitu ambacho kwake kama ni kushushwa brandi, na ndio maana klabu ya Simba imekuja na ofa tofauti tofauti kutaka kumrejesha Manara pale klabuni kama msemaji wao rasmi wa timu ya Simba Sports Club. Sasa live Manara ameweza kufunguka na mengi yanaendelea kujiri.